Waswahili, Waswahili, ukisikia mapenzi hayaishi ndio haya.
Rahbeka.
Ukisikia mapenzi ya kweli jamani ndio haya Waswahili.
Watu wanateseka huko na kamvua haka basi la.
Yaani mtu anasema kabisa sihemi jamani, sipumui jamani, I miss you.
Sipumui.
Jamani, haya ni maneno yake Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuposti posti ya akionyesha ya akiwa na katika hali fulani hivi, lakini ya upweke, yuko lonely.
Ya upweke ukiwa, alafu ameandika maneno hapo ya kizungu kidogo.
Na hiyo ilikuwa ni saa 12 asubuhi.
Alfajili
Saa 12 jamani, akiandika maneno hayo akinanukuu akisema I can't be restful, miss you, alafu akaweka love pale, alafu imevunjika.
ambayo imevunjika. Kwanza kaeka emoji hapo kama vile kijasho kinamtoka, yani zi kimya.
Yani yuko hoi manake
Hiyo zi manake ni zi kimya, upweke.
umeelewa, kimya. Lakini hiyo maana hiyo kopa iliyowekwa hapo jamani, hiyo kopa ni kopa lilovunjika, manake ni lile penzi lake lililovunjika, ndio kalimisi.
Kopa lililovunjika.
Penzi hilo mnalijua la penzi gani Waswahili?
Bwana wewe Mswahilina, bwana wewe.
Kuna mtu asolijua jamani?
Nani asiyejua kwamba bwana yeye huyu bwana mpaka sasa hivi anatumia kila njia kutaka Kajala arudi nyumbani, lakini naye Kajala akupitia hizo hizo Insta story naye hajakaa kimya. Kajala na majibu,
Ana majibu na kayajibu jamani.
Kajala na majibu. Kajala hajakubali kukaa kimya, anaangusha ndogo ndogo, yani anamuua nyani bila kumwangalia usoni. Kwanza anasema mi tayari ejigo.
Achana na hiyo kwanza, tuanze.
Aha.
Tuanze. Unajua bwana, mtu anayekupenda siku zote haachi kukuzungumzia. Yaani lazima ukisema kitu lazima naye akujibu. Ukiona mtu hakujibu, ukiona mtu hatii neno, basi ujue ndugu yangu hupendwi. Mtu anayekupenda lazima Kajala bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno haya jamani kwenye Insta story zake ambazo alizoziposti kuanzia mapema ya leo.
Hebu tuelekee kwenye kurasa ya Kajala. Kajala naye amesema nini huko?
Ameanza na hii Instagram, I mean Insta story ya kwanza akisema hivi: the things end, people change and life goes on.
Maana yake hapo.
Akimaanisha kwamba hivyo jamani, Kogwa anamaanisha hapa kwamba mambo yanaisha, watu wanabadilika, lakini na maisha yanaendelea.
Kila jambo lina mwisho na watu huwa wanabadilika na maisha bado yanaendelea.
Lina mwisho. Kubwa kuliko. Hii hapa Insta story ameandika maneno haya: how I sleep knowing I'm single and nobody's cheating on me.
Kisha akatupia hapo kiimoji chenye furaha na amani tele
Kwamba anaenjoy maisha yake ya upweke, usingo.
ya usingo.
Tunajua jamani, baada ya kukumbatiana Harmonize na Kajala katika ile Samia Cup ilisababisha mtafaruku na jengo kubomoka.
Mkubwa.
Jengo la mapenzi yake yeye na yule bwana wa huko China jengo lilibomoka, jengo la penzi.
Hivi Mswahilina, mimi nataka nijiulize, kweli kulikuwa na mtu China au ni namna gani vipi?
Kweli alikuwepo na tajiri yule, tajiri za chini zilikuwepo za chini, si ndio yule tajiri?
Alikuwepo wa China? Ni Kago au nani huyo?
Sio Kago ndugu yangu, sio Kago, pamdomo.
Mdomo kwa mdomo, kamdomo.
Yule bwana tajiri yule, hata Juma Lokole ni mtu ambaye anapata maokoto kupitia huyo tajiri. Na Juma Lokole sasa hivi amekaa mbali kwa sababu kwanza kashavunja.
Kwa dili lishabumbuluka tena hapo. Do.
Yeye ndio alikuwa sababu ya watu hao kukumbatiana, unajua? Kwa hiyo penzi la Kajala pamoja na huyo bwana wake ambaye alikuwa akihang naye limekwisha, na sasa hivi yuko single. Na usingo huu jamani, ndio maana Harmonize ameamua kukazia.
Kwanza.
Inamaanisha hapa kuna za chini chini anazipiga sana, manake kama amemwambia sihemi, sipumziki, nawaza na kuwaza, nimekumisi.
Nawaza na kukumbuka. Kajala we.
Kogwa we.
Akaendelea anasema mbele hapo pia ametupia posti nyingine anasema at this age I am only interested in peace, consistency, stability, respect and loyalty.
Consistent. Jamani,
Mswahili nitafsiria kwa nilikimbia darasa mie.
Shekhe wangu Kogwa hapa nikisema hivi jamani, alichokisema hapa Kajala, kusema kweli anaona kabisa kwa umri wake aliofikia, sawa?
Mapenzi tena basi.
Mapenzi na yeye atamuua, yani atamuua yo mapenzi, kwa sababu akiangalia huyo mtu mwenyewe anampenda, akirudi tena atakuwaje? Sasa nakutafsirieni. Anasema hivi, at this age I'm only interested in peace. Anasema katika umri huu mimi ninataka navutiwa zaidi na amani, usawa, lakini heshima pamoja na uaminifu.
Navutiwa zaidi na amani.
Umeelewa?
Kwa hiyo kwa nini ameandika hivi? Lazima tujiulize kwa nini ameandika hivi.
Na mimi najaribu kufuatilia hapo. Unajua kila kitu anachoweka hawa mabwana hawa sasa hivi. Naona kwanza ameweka alama ya kandege ambako kama kanjiwa peleka salamu. Hii sio njiwa peleka salamu hii.
Shehe bwana, kuna kanjiwa fulani tumekavuta.
Nimekavuta. Ndio kenyewe bwana Mswahilina.
Yani kwamba hii salamu imefika. Watu wanajua kutafasiri jamani. Kwa bwana hapo umetisha.
Lo, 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 lo.
Wallahi sikujua mimi mwanzoni.
Hivi vitu upati popote, kuna chuo chake maalum hiki.
AfroMedia tu.
AfroMedia peke yake.
Jamani, njiwa akashatumwa kwa tume salamu kwa Harmonize kwamba sasa hivi katika umri huu jamani amwache kidogo, anavutiwa na amani, anataka kuwa na amani. Sasa Harmonize kama kweli wataka kumpa amani mama yetu yule, shemeji yetu huyo wa zamani, basi ukampe amani kweli, siwe kama zamani, usije ukamchiti, kwa sababu unajua ukirudi katika hii Insta story ya nyuma anasema sasa hivi hivi ndio jinsi ambavyo ninavyolala sasa hivi nikiwa single na hakuna mtu yoyote akonicheat. Maana yake ujumbe huu ni kwamba Harmonize alimchiti Kajala
Mimi najaribu kuangalia isije kawa hata huyo wa China naye alishafanya mambo bwana.
kipindi hiko.
Kipindi hiki
Acha bwana.
huwezi jua wameachana tu ni sababu ile au kuna mambo mengine, lakini kubwa zaidi bwana, mafans wa Harmonize pamoja na Kajala wanaendelea kusisitiza, jamani, kama mnatusikiliza, Harmonize, Kajala, Kogwa hapa naongea kutoka AfroMedia, niko na ndugu yangu Mswahili, na sisi wala hatuna baya, tunajaribu kuwajuza yale ambayo watu wanayasema huko. Jamani, rudianeni, msameane. Hii ilikuwa ni kapo pendwa hii.
Bwana, katika mtu mmoja ambaye katika mmoja wa watu ambao ni mashabiki sana wa penzi la Harmonize na Kajala basi ni Stan Bakora.
Na Kajala.
Stan Bakora bwana huyu amekuwa akiposti kila kukicha kuwakumbushia jamani, ninyi mnapendana, na mie nitafurahi sana kama endapo mtarudi mkiwa pamoja.
Bwana we, kuwakumbushia walipotoka. Sio Stan Bakora tu, mimi nakwambia kuna watu wanaugua. Yaani kuna watu wanaugua wakimwona Konde wanashangilia Kajala, Kajala, wakimwona Kajala wanashangilia Konde, Konde, Konde.
Jana tu huko Tanganyika Packers huko.
Jamani basi muwaonee huruma. Yaani sio basi msifanye kwa ajili yenu, fanyeni kwa ajili ya mashabiki tu. Nachoka.
Mimi kwa kweli nasema kweli hivi bwana Kogwa kwamba ili penzi jamani watu wanalipenda. Yaani wanalipenda sana, si kidogo. Yaani tuache masiara. Kama watu
Mimi na just imagine, unajua, hapo kwanza hata ukiwaangalia keria zao wote, yaani vitu wanavyovipenda vinafanana. Harmonize anapenda mazoezi, Kajala anapenda mazoezi. Wewe unakumbuka kipindi kile wako gym alafu Harmonize anapiga piga nani zile.
Yaani hatari. Shehe bwana, unajua tukiangalia bwana umri, yeye akashasema umri ni namba tu kitu, hata katika nyimbo zake.
Nyimbo kashaimba.
Na hata nyimbo, katika nyimbo jamani, Harmonize hakuwahi kumwimbia nyimbo nzuri mwanamke kama alivyomwimbia nani.
Kwanza mimi nakuhakikishia Harmonize uwepo wake ama kuendelea kwake kimziki na kuendelea ku maintain kwenye jina lake, lazima awepo Kajala. Unless otherwise tunamsahau. Kajala alikuwa na manage vitu bwana.
Mimi niweze kusema kitu kimoja. Harmonize, kuna watu walizusha kusema kwamba Harmonize si kwamba anahitaji kurudi kwa Kajala, labda pengine ndo mapenzi hayo. Anataka kurudi kwa sababu anataka kuendelea kutrendi na kubaki katika title yake.
Ili apate trending.
Lakini mimi
Umoja ni nguvu. Harmonize, mimi hapo juu na mimi naongea, sitaki niongee sana, lakini umoja ni nguvu. Harmonize ana jina, Kajala ana jina. Ukiunganisha jina tu jina unapata majina, si ndio? Unapata watu. Harmonize ana followers, Kajala ana followers. Ukiwaunganisha hawa wawili unapata ma followers. Kwa hiyo hapa wewe najua Mswahili unataka kutetea tu, unataka kubisha tu.
Mimi kwa kweli kubisha nitabisha.
Mimi nakwambia hivi, sasa yuko wapi Harmonize? Harmonize yuko wapi sasa hivi?
Yaani wajua Kogwa, acha nikwambie kitu kimoja. Katika haya mambo yanaendelea huko mitandaoni kati ya Harmonize pamoja na Kajala, kusema kweli mimi ni mtu ambaye ni muumini mzuri wa mapenzi yao, lakini nilishawahi kusema kwamba watu hawa kurudiana itakuwa haiwezekani kwa sababu ya maisha ambayo tayari wameshachagua kwa sasa hivi. Kwa sababu
Sasa Mswahilina, kwa nini mwishi mbalimbali alafu muda wote mna kazi ya kutuandikia mashairi kwenye Insta story? Kwa nini?
Harmonize anataka kutrend na wewe Kogwa naye kuwa una akili na wewe.
Harmonize ana stress, yani sio kutrend bwana Mswahilina. Harmonize Kajala anampenda kweli.
Inawezekana anampenda kweli, lakini kwa jinsi ambavyo Kwa maneno alioandika,
Harmonize Kajala anampenda kweli. Bwana, sisi tusigombane hapa, hebu tuachie wasikilizaji.
Waachie waje kidogo.
Wao wanasema nini? Bwana, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii hapa ni AfroMedia inaendelea kujuza yale ambayo yanajiri kupitia mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi bwana, tumepitia pitia katika Insta story za Kajala pamoja na Harmonize. Huko bwana, kila mtu anaugulia upande wake, lakini tukijaribu kuunga doti tunafahamu kwamba hawa wawili walikuwa wapenzi na hivi karibuni bwana wameonekana ni watu ambao kama vile wamemisiana. Sasa sisi hatuna la ziada la kuzungumza. Hii hapa ni AfroMedia, unaweza kutupia comment yako hapo. Unatazamaje hawa watu wawili? Vipi wakirudiana itakuwa ni sawa au basi sawa? Lakini sisi kwa maoni yetu tunawachia ninyi wasikilizaji na watazamaji muweze kulike, kucomment na kushare, lakini pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu.